Baada ya picha nyingi kusambaa na kuchukua headlines kubwa mitandaoni ikiwepo Instagram na YouTube zikimwonyesha msanii Diamond Platnumz akiwa location na msanii mkubwa kutoka Marekani anayeenda kwa jina la Omarion. Omarion ni hitmaker wa nyimbo ya Supposed to Be and Distance. Natumaini watu wengi sana mnajua nyimbo ya Supposed to Be featuring Chris Brown kutoka Omarion, ile ya If your chick come close to me, yo, like that. Hiyo ndo nyimbo ya Omarion. Na hiyo shooting ya Diamond na Omarion ilifanyika nchini South Africa, akiwepo Zari the Boss Lady. Inasemekana na yeye ataonekana kwenye shooting hiyo. Sasa leo tarehe 29 Oktoba 2017, msanii Alikiba ameonekana akiwa location kisiwani Zanzibar akishoot video yake inasemekana mpya akiwa na director mkubwa sana Tanzania anajulikana kwa jina la Hanscana. Ninatumaini watu wengi mnajua kazi alizofanya Hanscana, ni director anayefanya kazi nzuri sana. Na mazingira hayo ya Zanzibar inaonekana Alikiba yupo beach, amevaa pensi vipusa vile mnaita, amependeza na nguo alizovaa Alikiba na mazingira zinaendana, na natumaini video itakuwa nzuri sana kwa jinsi nilivyoona hizo picha na jinsi ninavyojua ufundi wa Hanscana kwenye video. Sasa baada ya kutembea kwenye mitandao ya hapa na pale, nikasoma comments za watu mbalimbali, za mashabiki mbalimbali. Kwanza nikaanza na mashabiki wa Alikiba walivyoona picha za Diamond vile, wakaanza kusema kwamba Diamond anafanya na Omarion, Omarion ameshachuja kimziki. Watu wakaongea mengi sana kuhusu Omarion kwamba Omarion kwa sasa hana soko, lakini si kweli. Omarion bado ni mkali na anaendelea kufanya vizuri nchini Marekani na nyimbo zake zinauza kweli kweli. Na upande wa Alikiba nikasoma comments za kutoka kwa Wasafi, kwa mashabiki wa Diamond juu ya Alikiba kushuti video ambayo inasemekana kuwa kali, na wenyewe wakasema kwamba ni lini Alikiba atafanya kitu international, kwa sababu wamechoka na kila siku anakuwa Tanzania hapa hapa anafanya vitu vidogo vidogo vya hapa hapa. Hizo ni baadhi ya comments ambazo nimesoma kutoka kwa Team Kiba na Team Diamond. Kama Mwana Chamber, naomba unitolee comment yako na maoni yako hapo. Mimi mtangazaji wako HD As David, naomba uweze ukatazama habari za kila siku tunazo upload kutoka Chamber. Asante sana.